Hello, ni siku nyingine tena, karibuni sana katika chaneli yangu. Leo kwa haraka haraka nitaenda kuwaonyesha jinsi ya kupanga dressing table kwa kutumia vifaa vya bei rahisi. Utaka mpangilio mzima kuanzia unavyoanza kuipanga dressing table, unavyofanya usafi mpaka unavyoenda kuipanga dressing table yako ndani, muonekano wa ndani wa dressing table. Nitatumia vifaa vile ambavyo ni affordable, rahisi kununua, rahisi kuvipata, ambavyo utaekea vitu vyako mbalimbali kama vile makeup, kama vile mafuta ya nywele. Utatenganisha mafuta ya nywele, tutatenganisha na mafuta ya mwili ya kujipaka. Pia sehemu ya kuweka accessories, nikimaanisha hereni, cheni na vitu vingine ambavyo vinahusu vidogo vidogo, yani bracelet, saa. Vyote hivyo nitakuonyesha jinsi ya kupanga. Utapanga vizuri kwa muda ambao ni muda mfupi na utatumia vitu vya bei rahisi. Karibuni sana sana sana, mwanze na mimi mpaka malize na mimi. Msisahau kusubscribe, mkilike pia itapendeza. Karibuni sana, tangia napoanza mpaka napoenda kumaliza. Jamani, please naomba mkae hapo hapo. Asanteni. Kwa kwanza kabisa tunaanza na dressing yetu kama mnavyoiona hapo, ni chafu, ni chafu, ni chafu, ni chafu. Nimeamua nitoe vitu vingine niweke juu hapo ili niweze kupanga vizuri. Mnaona hivyo vikapu kama vi tray, hivyo ndio vitatumika kupanga vitu vyangu ili vionekane vizuri na muonekano uwe mzuri kabisa. Hivyo nitaviweka ndani na nitaipanga dressing table yangu. Hivyo vikapu hapo, hivyo vitray, bei yake ni rahisi sana, kama 4,000 au 5,000 hivi dukani. Unaweza ukavitafuta ukavipata ili kuweza kupanga dressing table yako iwe na muonekano mzuri mzuri sana. Material ni plastiki. Bila kusahau niko na kamziki kangu pembeni kana kunisindikiza. Wakati naanza kupanga, mara babangu akanipigia simu, ikabidi nipokee, niweke loudspeaker. Wakati mambo mengine yanaendelea, huku bado naongea naye, naongea na babangu. Then nikaendelea na mambo yangu. Nimeanza kabisa kusafisha. Kwanza nimeanza kutoa uchafu wote uliokuwa ndani, vile vitu ambavyo sio vya muhimu. Jamani, hapa kwanza, kama una vitu vile ambavyo huvitumii, ni vyema uvitupe kwa sababu vinakula nafasi sana. Hiyo duara hapo unaloliona kama la pinki ni kutokana na kwamba vitu vinakuwa ndani bila kitu chochote cha kusapoti. Kwa hiyo kama mafuta yakimwagika, kama nini vikimwagika, huwa vinachafua. Unatakiwa uweke vibao kama hivyo hapo. Hivyo ni viplastiki vidogo vidogo ambavyo vinapatikana kwa bei nzuri, na pia mtu unaweza ukanunua nyama au nini ukavikuta, unaweza ukavitumia pia. Naendelea kupanga, taendelea kupanga kama unavyoona. Najaribu kutenganisha, niweke mafuta ya kujipaka sehemu yake, niweke mafuta ya nywele sehemu yake, nataka niweke makeup sehemu yake, nataka niweke hereni na cheni sehemu yake. Lakini vifaa nitakavyovitumia ndugu yangu ni hivi hivi. Natumia hivi hivi. Unavyoona hizo plastiki hapo kama hivyo nimeviweka tayari mbili, nimeziweka huku na huku. Inategemea na ukubwa wa dressing table yako. Kwa hiyo unaweza kutumia viwili, vitatu, kimoja, yote inategemea na wewe. Unaona hapo natenganisha makopo yale ambayo situmii, kuna lotion za miaka na miaka, kuna vitu ambavyo nimevisahau kabisa lakini vipo vinanijazia nafasi. Hivi pia hapo unaona nachukua makopo, lile nalotumia napanga na lile ambalo situmii naliweka pembeni. Kuna mfuko hapo juu kama unavyoona, huo mfuko ni kwa ajili ya kuweka mabobo yale ambayo situmii. Tunaendelea kupanga napanga. Jamani, kupanga na kuweka dressing table yako iwe safi ni kitu kirahisi sana. Ni inahitajika ni muda tu na nafasi, lakini vitu vya kupangia vipo kama hivyo vitray ambavyo ni vya plastiki vinauzwa bei rahisi sana, na vile vingine vidogo vidogo vile mtu unaweza ukanunua nyama ukavikuta, unaweza ukavikuta sehemu ni kama vitake away, unaweza ukavitumia kama partition Kwenye dressing table yako. Na hii inasaidia kwamba hata mafuta yakidondoka, kama kuna nini kimedondoka, akiwezi kwenda direct kabisa chini. Inaanzia kwanza kwenye hicho kitu ulichokiwekea. Kama kuna mafuta yanavuja, kama kuna makeup imepasuka, inakupo inaendelea, uchafu haufiki chini. Jamani, ukifika chini inakuwaga ni ngumu sana kusafisha, saa nyingine hazitoki. Kwa hiyo ndio maana nawashauri mtumie hivyo viplastiki before partitions. Ama la unaweza ukanunua kitambaa ukaanza kuweka chini, then ukaweka partition zile za mbao. Pia kuna partition za mbao, unaenda kwa fundi unamuomba akuchongee vimbao kutokana na ukubwa wa dressing table yako, anavichonga, anakupa, unaviweka kwenye dressing table yako ili dressing table yako iwe na muonekano.
Yani na hata kama ukiwa unahitaji kitu unakiona kwa urahisi kabisa. Huu ndo umuhimu wa kupanga. Hapo juu unavyoona nimeweka kioo tu, kakioo kazuri ambao kama ka decoration kana crown juu, na pembeni nimeweka tray ya gold kwa muonekano zaidi. Tray za gold zinauzwa bei nzuri tu. Unaweza ukanunua hata kama utakuwa una tray ya gold, unaweza ukatumia tray hiyo hiyo ya nyeupe kuweka hapo juu. Itapendeza vizuri na itavutia.
Unavyoona hapo, kama mimi unavyoniona naendelea natoa, hiyo ni dawa nilikuwa natumia vitamin C, imesha expire, naitoa, naendelea kupanga. Hii pia inasababisha kupunguza jamu kwenye dressing table yako. Jamu inapungua, unakuwa na dressing table yenye mvuto, unakuwa na dressing table yenye mahitaji yale unayohitaji. Sio kila kitu kikigusa ukitumia, kila kitu kikigusa ukitumia, lakini mabobo yapo hapo hapo. Jamani, nawashauri muwe mnatoa dressing table ndo kila kitu kwa mwanamke. Dressing table ndo kila kitu. Asubuhi ukiamka lazima uangalie dressing table yako, ukitoka, ukirudi dressing table, umevua hereni, umevua cheni, umeweka wapi, umefanya nini, vyote vijulikane, umepaka mafuta gani, unapaka haya, yale ambayo hutumii tupa au gawa. Na hata kama kuna mafuta ya nywele ambayo yame expire pia tupa. Hii pia itapunguza hata wewe unakuta nywele zinakatika, kumbe unatumia mafuta ambayo umenunua miaka 3 iliyopita. Dawa zile ambazo tunatumia muda unakuwa unapita, tupa pia. Kwa hiyo hapo unaona muonekano wangu wa dressing table ilivyo, unaona tray hapo nimeshapanga, unaona vile vina nini nilivyokuwa nakwambia, vitu vidogo vidogo vile vyeupe vya kwenye nyama au take away. Hivyo nimepanga, nimeweka mafuta, makeup nimeweka hapo juu kama unavyoona, nimeweka mafuta ya nywele sehemu yake, mashine yangu ya nywele. Hapo ni sehemu nimepanga hereni, cheni, japokuwa nitanunua kidude kwa ajili ya kufanya cheni zangu sijifunge. Hapo nimeweka mafuta upande wa huku kulia, nimeweka mafuta ya nywele, upande wa kushoto nimeweka mafuta kwa ajili ya mwili. Hapo katikati kama unaona kuna cotton bud. Hapo pembeni kuna hizo makeup nimeweka hapo kwa ajili ya kuona brush, kwa ajili ya kuona kwa uzuri kabisa. Juu kuna kakioo kangu, pembeni kuna tray yangu ya gold. Muonekano ni mzuri kabisa.
سعید آسایش. Arranged by شهاب مقدم.
Kama mnavyoona, hayo ndo mabobo yale ambayo niliyoyaondoa kwenye dressing table alikuwa ananijazia dressing. Kuna mabox ya perfumes na mabobo yote ya mafuta. Na hivyo ndivyo jinsi nilivyomaliza kipindi changu cha leo. Leo nilikuwa nawaelekeza na kuwaonyesha jinsi gani unaweza kupanga dressing table yako kwa kutumia vitu vya bei rahisi kabisa. Jamani, kutoa makopo inawezekana. Naomba kila mtu, kila mmoja, kama hii video imemvutia na inamsaidia kwa vyovyote vile, Aache komenti yake hapo chini na apange kwa njia mimi niloitumia. Na pia vile vile kuna jinsi ya kuweka partition mbalimbali. Sio lazima utumie zile za kwangu za bei rahisi za nyama, si za nini. Unaweza tu ukatumia partition zako ambazo zinauzwa. Kuna zingine ambazo zinauzwa za glasi, kuna ambazo za mbao. Unaweza ukatumia hata fundi Juma popote pale akakuchongea, ukaja ukaweka partition zako za dressing table. Naomba msisahau kusubscribe hapo chini pia na kulike video hii. Mpaka wakati mwingine, bye.